Wewe ambaye unakuja kwa Mungu wetu sisi tunayemwabudu, labda Mungu mwingine wa kichawi huko, lakini kama Mungu wetu sisi unakuja kanisani bila sadaka, hapa usije. Sisi hatutaki mtu maskini humu ndani, hapa hatukutaki. Ni kanuni ya kanisa. Tena sisi tutaandika.
Mungu ambaye amekutuma au Mungu ambaye unamtumikia brother ni Mungu tumbo. Na kujulisha tena na tena, ni Mungu tumbo, na ni uroho na uchu wa pesa na upigaji na wizi ndio ambao unawapelekea muwe mnahubiri mambo kama hayo. Lakini uhalisia Biblia haikutaka tuwe ni watu ambao tunahubiri vitu kama hivi. Biblia ilitaka tuwe ni watu ambao tutahubiri sana kuwatazamisha watu utu, ubinadamu, utaua, kuacha mabaya. Kwa sababu kwa hayo unayohubiri wewe, mtu atatafuta njia yoyote ya kupata pesa, atatafuta akaibe kokote, atatafuta akare rushwa kokote, yani atatafuta njia yoyote. Mahubiri kama hayo hayamtahadharishi mtu kuacha dhambi, yanamtahadharisha mtu aje kanisani na pesa. Ataitoa wapi? Ataitoa wapi hiyo pesa unayosema si kanisani kwetu hatutaki maskini? Fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Mhubiri mithili ya wewe unayejiita Pastor Nyuki. Pastor Nyuki, mzee wa kutabiri, sijajua unatabiri kwa jina la nani? Je, kweli mhubiri kama wewe unao ujasiri wa kuongea maneno kama haya ambao akina Petro waliyaongea? Je, ni kweli maneno kama haya yanaweza akawa yanahubiriwa kanisani kwako, kwamba kama mtu anakuwa analeta fedha na maisha yake hayaeleweki eleweki, ukamwambia kwamba fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe? Naongea jambo la aina gani hapa? Naongea jambo la aina gani hapa? Naongea kwamba shauku ya mali na fedha kwa wahubiri imewasahaulisha mwito mtakatifu wa Kristo Yesu aliye hai, kwamba kwa nini Kristo alikufa msalabani, kwa nini wao ni wahubiri, kwa nini wanahubiri. Sasa uhubiri umekuwa ni kama ni kitengo cha kupatia fedha, na jambo ambalo wahubiri wengi wanalikazia maeneo mbalimbali. Huyu tu huenda kwa sababu ameonekana katika mitandao, lakini wahubiri wengine ambao katika makanisa yao ambayo video na maelezo hayo huwa hayaonekani katika mitandao, ni kwamba tuna asilimia kubwa ya wahubiri ambao sasa wao kanisani wanayemtaka sio tena mtu ambaye ni mnyenyekevu wa moyo, sio tena mtu ambaye atakuwa radhi kuacha maovu, sio tena mtu ambaye atatafuta kwa jinsi gani aache dhambi, bali ni mtu mwenye fedha. Na kwa bahati mbaya sana ni kwamba kwa asilimia kubwa maisha ya uchamungu na kutembea katika haki yanaweza yakapelekea uwe ni mtu ambaye utafishana na fursa mbalimbali za upigaji na kupata wingi wa fedha. Lakini unamkuta mhubiri anasema sisi hatutaki maskini hapa, kwa maana kwamba imani yake ni kwamba yeye atatakiwa kumhubiria mtu mwenye hela, sio yule anayeacha dhambi, sio yule anayeacha uovu, sio yule mwenye moyo uliopondeka, mwenye hela. Na kwa kujiamini kabisa mhubiri anasimama mbele ya kamera zikiwa zinamrekodi na anajitangaza kwamba sisi hapa hatutaki watu maskini. Yaani tafsiri yake yeye anamhubiri Mungu pesa. Pesa ndiyo Mungu wake, pesa ndiyo kiongozi cha mahubiri na uongozi wake, kwa sababu Mungu wa mbinguni. Wewe sasa nikujulishe, wewe ndo unamhubiri Mungu pesa. Mungu wa mbinguni anasema hivi katika Isaya hapa, Isaya 66, Mungu wa mbinguni, wewe ndo unayemhubiri Mungu pesa. Na hayo maneno anayosema labda kama Mungu mwingine wa wachawi huko, lakini Mungu wetu sisi hapa, wewe ndo wewe unajua, wewe unamhubiri Mungu pesa, unamhubiri Mungu pesa. Mungu wa mbinguni anasema hivi katika Isaya 66 mstari wa 2, Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu yule ndiye nitakayemwangalia. Yupi? Mtu yule ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Sio mtu yule mwenye pesa, mwenye nyekundu nyekundu, sio mtu yule atakayekuja na sadaka kanisani. Hapana. Yesu katika Mathayo 9 hapa Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Isaya, Mungu anasema kwamba mtu nitakayemtazama ni yule mwenye moyo uliopondeka, mwenye roho iliyopondeka, ambaye moyo wake unaugua, unaugua kuacha maovu, unatafuta kuacha maovu, moyo wake unaumia, nitakaa katika hali ya maovu hata lini? Huyo ndio mtu ambaye Mungu anasema atamtazama. Sasa ili ujue kwamba wewe unamtumikia Mungu pesa au Mungu tumbo lako, ndo uone huyo Mungu anapishana haya maandiko. Hapa Mungu hajasema mtu utakayemwangalia ni yule atakayekuja na pesa. Hata kama alikuweko baadhi ya maandiko kwenye Biblia yaliyosema usiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu, yalikuwa ni maandiko ambayo yalikuwa yana kazi ya kukumbusha wajibu wa mtu wa Mungu anapokuwa anaenda kanisani au mahali pa ibada. Lakini fuatilia, utagundua wakati ule kipande kikubwa cha wale wana wa Israeli walikuwa ni watu ambao wanamiliki mamifugo, wana utajiri kwa namna moja au nyingine, ni watu ambao wana ukwasi. Kwa kuingia kuto kuingia mikono mitupu, anaweza akatoa sadaka ya ng'ombe, ya kondoo, ya nini. Lakini kwa maisha, kwa mfano naishi sasa, angalia maisha ya watu, unakuta mtu anajitafuta tu, hana hela, mhubiri unatokea unasema tufanye kwa mfano, mtu anaumwa, ameenda amezunguka mahospitalini wapi huko, ameenda amepoteza pesa nyingi kwa sababu ya magonjwa na vitu kama hivyo. Huyu mtu anategemea Mungu awe faraja yake, anategemea akienda kanisani, atakuja kanisani, huenda hata aidha ataombewa au atafanya ibada, moyo wake utatulia. Mimi juzi kuna wazazi fulani walikuja hapa na mtoto wao alikuwa anaumwa, sijui ni mapepo sijui majini, tukamwombea. Baada ya hapo akazinduka. Wale wamama wakawa wanataka kutoa fedha fulani, nikamwambia hapana, msitoe hii fedha kwa sababu mimi huwa sipendi Mungu yule ambaye tumeomba tu siku ya kwanza mnatoa fedha. Sadaka mwaweza mkatoa, lakini mtatoa mpaka muone huyu kijana wenu amerecover, amerudi kwenye hali yake. Kitendo ambacho hata nyi wenyewe na mioyo yenu itakuwa inaridhika kwamba tunatoa kwa Mungu ambaye ametusaidia kweli, tumemuona kweli, uwezo wake, nguvu zake tumeziona kweli. Lakini uhubiri kama ambao unahubiri wewe unayejiita Pastor Nyuki, na kuhakikishia umeitwa na Mungu tumbo lako au Mungu pesa, Mungu tapeli. Ndio maana wahubiri wengi mithili ya wewe wanaishiaga kwenye kukopa au kwenye utapeli, kwa sababu mahubiri hayo yanaonyesha shauku yako ya fedha ni kubwa kuliko shauku ya kumzalia Kristo matunda. Na wakati mwingine huenda mtu anayetoa fedha kwenye kanisa kama hilo la kwako, hata kama anaishi maisha machafu, atakuwa na thamani kuliko mtu ambaye anajinyenyekeza kwa Mungu lakini hana fedha, kwa sababu wewe mahubiri na maneno yako yanaonyesha wazi wewe hubiri kwa ajili ya kumzalia Kristo matunda, hubiri kwa ajili ya watu wawe ni watu ambao wataishi kwa tahadhari, wataishi katika umakini, watajitenga na kuepuka uovu kwa gharama yoyote. Sasa ndio maana watu unakuta umma ofisini, watu wengine ni wazee wa Bwana asifiwe, lakini ni waovu, wana roho mbaya, makatili. Hii ni kwa sababu wahubiri hawashughuliki na kuhubiri utu na ubinadamu. Na wahubiri wanaohubiri utu na ubinadamu kama akina Mbarikiwa ndo wanaandamwa. Wahubiri wao tunasema wanasiasa wameona njia ya kupigia na kuaibia raia ni kuingia kwenye siasa. Wahubiri na wao wameona njia ya kupigia na kuwaibia watu au kupata utajiri kirahisi ni uhubiri, ni kushika Biblia kuanza kuhubiri. Sasa mimi nikwambie, wewe unamtumikia Mungu tumbo, kwa sababu unaposema sisi hapa, sisi Mungu wetu hataki watu maskini, unamtumikia Mungu tumbo. Biblia inasema kwamba mtu yule ndiye nitakayemtazama, Mwenye moyo uliopondeka, atetemekaye, asikiaye maneno yangu. Mwito mtakatifu wa Kristo. Kristo hakufa ili watu waje kanisani watoe sadaka. Kristo hakuja duniani ili kuwaita watu waje wamtolee dhabihu. Kristo alikuja duniani kushughulika na kuwatoa watu katika maovu yao, katika makosa yao. Nikusomee hapa Mathayo 9:13, nikusomee ili kwamba ujue Kristo hakuwa anashughulika na hayo mambo ya sadaka ambayo mnashughulika nayo, na mwe mnajua kwamba ninyi mmeitwa na Mungu mwingine. Mathayo 9:13, lakini nendeni mkajifunze maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Nataka rehema, nataka wenye dhambi waje niwafundishe jinsi ya kuacha dhambi. Katika Yohana Mtakatifu 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sasa Kristo akuja duniani kwa ajili ya kukusanya sadaka, nikwambie, na sisi tulioachwa duniani tuliachwa kwa kazi ya kuwa wanafunzi. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi na mkiwabatiza. Sasa tulioachwa duniani hatukuachwa kwa kazi ya kuhubiri na kusema kama una hela usije hapa kanisani. Na kuhakikishia, roho iliyokusukuma kuongea maneno hayo ni roho ya kishetani, ni roho ya kuzimu, kwa sababu unavyotaka kanisani waje watu wenye fedha tu, we jua hapo unataka au unasukuma watu wakaibe popote, wakapige popote, wakale rushwa popote, wakadanganye popote, lakini kikubwa waje na fedha, kwa sababu kwa sehemu kubwa, sijasema kwamba wote wenye fedha ni wedhi, ila kwa sehemu kubwa mianya ya upatikanaji wa fedha nyingi kwa haraka haraka ni upatikanaji wa fedha kwa uongo, kwa upigaji, kwa udanganyifu. Maanake watu nao walea hapo, unalea watu ambao watalazimika wakati mwingine umma ofisini, kama ni trafiki atoe rushwa, yani apige chochote kile. Kikubwa tu anachotakiwa ni kwamba asiende kanisani bila sadaka. Na kuhakikishia mahubiri aina kama hiyo ni ya kishetani. Mi utanichukia au watu kama mimi, mithili ya mimi, mnaweza mkatuchukulia hatua yoyote, lakini wewe fahamu mbegu inayopelekea uhubiri aina kama hiyo ya mahubiri, uongee aina kama hiyo ya kauli, hata kama uhubiri kila siku, umeongea tu hapo siku moja, lakini alimadamu umeruhusu hadi kamera zimekurekodi utumwe mitandaoni, kuna upotoshaji fulani unataka kuueneza kwamba uhubiri na kwenda kanisani sasa ni swala la kuwa na sadaka, lakini uhalisia Kristo hakuja duniani ili watu waje kumletea sadaka au watu walete sadaka kanisani. Hapana. Katika Yohana 10:11 anasema mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Manake mchungaji mwema anakuwa radhi yeye kuumia, yeye kuishi maisha magumu, yeye kula vyakula dhaifu, yeye kutoa pesa zake. Mimi kwa mfano naongoza kanisa, lakini utakuta kanisa ninaloongoza ni kanisa ambalo hatuna michango. Kwa sehemu kubwa kazi ninazofanya mimi mwenyewe kwa mikono yangu ndo kazi ambazo naweza nikanunua speaker, nikanunua kinanda, nikanunua power mixer. Hatuna mchango wa vyombo, hatuna mchango wa ujenzi. Katika kichache ambacho watu wanakitoa kile kile tunakibana, tunaacha matumizi ya hovyo ya pesa ambayo wachungaji mnakuwa mnaenda mahotelini, mnaenda outing siyo Dubai, mnaenda outing Korea, sio mnaenda likizo wapi, mnasafiri ruti mara bichi wapi. Maisha ya uchamungu sio hayo. Maisha ya uchamungu ni maisha ya wewe kupatikana sana kanisani. Kuhani alitakiwa awe ni mtu wa kupatikana sana kanisani. Kuhani hakuwa ni mtu wa kwenda matembezi, kwenda outing, kwenda wapi. Kuhani mtu wa Mungu kabisa kabisa alitakiwa awe radhi yeye kuumia ili watu wengine wapate. Ndio maana nimekupa mfano mimi nafanya kazi, lakini katika pesa ninazopata zile zile nanunua kinanda cha kanisani, nanunua power mixer kwa pesa yangu ya mfukoni. Na kwa sehemu kubwa vitu kadha wa kadha vinavyofanyika kanisani vinatumia pesa yangu kuliko sadaka. Utakuta kanisani tuna chombo kimoja tu cha sadaka. Mtu anayetoa fungu la 10 atatoa kwenye chombo hicho, anayetoa matoleo atatoa kwenye chombo hicho, na hatuna utaratibu wa kusema wenye fungu la 10 wapite mbele, sio bahasha ziandikwe majina. Utaratibu wa bahasha kuandikwa majina na wenye fungu la 10 wapite mbele tuwaombee, Na kuhakikishia ule utaratibu ni wa kishetani, amini au usiamini. Ukitaka kuamini uniambie ni wapi kwenye Biblia hii kuna mahali aidha wanafunzi au Yesu mtu alienda kutoa sadaka, aidha aliandika jina au katika ile sadaka aliyotoa, yani kuna namna yote. Nikwambie, utaratibu wa kuandika majina kwenye bahasha ulikuwa ni utaratibu ambao kazi yake ni kujua ni nani aliyetoa kingi, ili siku nyingine wamkumbushe atoe fungu la 10, au kama sio kumkumbusha basi awe anapata thamani fulani. Na ndio maana sasa katika makanisa unawakuta wazee wa makanisa ni wazinzi, lakini afukuzwi kanisani kwa sababu anajulikana kwamba ni mzee wa kanisa ambaye atatoa fedha fulani. Maendeleo, uchu wa mali, uchu wa pesa, uchu wa wachungaji kuishi maisha ya kifahari, kuishi maisha ya kujionyesha, umepelekea maana halisi ya Upentekoste na wokovu na watu kwenda kanisani ili kuacha maovu yao ipotee. Sasa watu wenye thamani katika makanisa ni watu wenye pesa, lakini uhalisia ni kwamba mtu aliyetakiwa kuwa na thamani ni mtu anayechuchumilia kwa Mungu, ni mtu ambaye ana unyenyekevu kwa Mungu, ni mtu ambaye ana unyenyekevu kwa Mungu. Sasa narudia tena na tena kwamba uhubiri wa aina kama hiyo, mahubiri ya aina kama hiyo, na wote ambao mko hapo kanisani, iwe mnafurahi iwe hamfurahi, ukimuona mhubiri ameshaanza kuhubiri sana sadaka na kukazia kwamba mtu ambaye anakuja kanisani bila sadaka huyo haji kanisani, wewe jua huyo mhubiri ameshachochora, na Mungu anayemuongoza hapo saa hiyo ni Mungu tumbo au ni Mungu pepo. Na ndio maana karibu sana na hapo, karibu sana na hapo, huyo mhubiri anaweza akaanza kuombea baraka kwamba na wabariki, anaweza akaanza kuhubiri panda mbegu na mahubiri mengine mengi yanayofanana hayo, na kuhakikishia ni utapeli wa mjini. Baraka ya Mungu inategemea wewe umeishije, kwa kuwa Mungu haangalii sadaka yako, haangalii fedha. Mungu anaangalia unyenyekevu wa moyo wako. Moyo wako unatoba kiwango gani? Moyo wako una machungu, unahuzunika kiwango gani? Unapoenda mbele za Mungu unatetemeka kiwango gani? Kutetemeka ni ile yani moyo wako wewe unakuwa, yani unajitenga, unakimbia maovu kwa kiwango gani? Sasa nikusomee tu baadhi ya maandiko mengine kwa kuongezea, kwamba nikujulishe tu wahubiri mngeweza kuishi maisha ambayo kimsingi sio lazima uishi maisha ya kujionyesha. Ukitaka kuhubiri neno la Mungu kabisa kabisa, usiishi maisha ya kujionyesha. Sio kwa sababu wewe ni mchungaji, wewe ni mhubiri, unajulikana, sio eti mzee wa kutabiri. Sasa ndo unatabiri nini? Ona kama wewe unahubiri. Kwa vyote vile unaokuwa unatabiri, ni kutabiri tu, naona mwaka wako wa kufanikiwa. Naona na nyie wengi nyie wa kutabiri tabiri, nyie wengi nyie mnamtumikia Mungu tumbo, mnamtumikia Mungu tumbo wengi nyie. Na kwa kadri siku zinavyoenda zinaonyesha uhalisia wa kile kilichomo ndani, kwa sababu kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kile ambacho kimewajaa hakiwezi kikajificha milele, kuna wakati kitaonekana tu wazi. Ndo kama hivyo mnapokuja kuongea kauli kama hizi hadharani, zinaonyesha wazi ninyi ni watu wa haiba gani, ninyi ni watu wenye mitazamo gani, ninyi ni watu ambao jambo gani ndilo ambalo hasa limo ndani na ndio kipaumbele chenu. Nyie hamwezi kusimama kama kina Petro kusema fedha yako na ipotelee mbali, kwa sababu nyie inaonyesha fedha iko mbele kuliko utakatifu na utauwa. Nyie ndio mnaonekana kabisa fedha iko mbele kuliko utauwa na maisha ya haki ambayo mtu alitakiwa kuyaishi. Katika Mathayo 6 mstari wa 2, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Sadaka yako iwe kwa siri. Sadaka angalau mchango sio mbaya ukiwa wazi mchango, hata fungu la 10, kwa kuwa mchungaji kama anaenda kupewa moja kwa moja, Anaweza akawa anajua, lakini kiujumla sadaka kikuwa kitu cha maonyesho. Ndio maana nasema ni vigumu sana tajiri kutoa sadaka inayogusa moyo wa Mungu, kwa sababu wengi wao wanatoa sadaka kimaonyesho. Wanatoa sadaka kimaonyesho. Mungu ambaye amekutuma au Mungu ambaye unamtumikia brother, ni Mungu tumbo. Na kujulisha tena na tena, ni Mungu tumbo, na ni uroho na uchu wa pesa na upigaji na wizi ndio ambao unawapelekea muwe mnahubiri mambo kama hayo. Lakini uhalisia, Biblia haikutaka tuwe ni watu ambao tunahubiri vitu kama hivi. Biblia itaka tuwe ni watu ambao tutahubiri sana kuwatazamisha watu utu, ubinadamu, utaua, kuacha mabaya. Kwa sababu kwa hayo unayohubiri wewe, mtu atatafuta njia yoyote ya kupata pesa, atatafuta akaibe kokote, atatafuta akare rushwa kokote, yani atatafuta njia yoyote. Mahubiri kama hayo hayamtahadharishi mtu kuacha dhambi, yanamtahadharisha mtu aje kanisani na pesa. Ataitoa wapi? Ataitoa wapi hiyo pesa unayosema si kanisani kwetu hatutaki maskini? Wakati Biblia inasema kwamba je, Mungu akuwachagua maskini wa dunia hii ili wawe matajiri wa roho? Kimsingi ni kwamba Mungu yeye mwito wake na watu wanaotaka waje kanisani ni wanyenyekee, wawe na mali wasio na mali wanyenyekee, wawe na pesa wasio na pesa wanyenyekee. Lakini nakuhakikishia Mungu ambaye anakusukuma wewe kuhubiri kwamba sisi hapa hatutaki maskini, hatutaki watu wasio na pesa, nakuhakikishia ni Mungu tumbo, ni Mungu tumbo. Kama sio Mungu tumbo, ni Mungu tamaa ya pesa, ambaye kwa sehemu kubwa kinachokusukuma ni ushetani, ni ushetani. Na mwisho, watu kama nyie lazima uwe mbaya sana, lazima uwe mbaya sana, kwa sababu huwezi ukahubiri mambo kama hayo ukaendelea kushika wokovu wa neno la Mungu. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu atakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Sasa nikwambie kwamba ubiri kabisa kabisa, ubiri kabisa kabisa sio kuhubiri watu waje kanisani na fedha. Ubiri kabisa kabisa ni maisha ya wewe kupoteza, ni maisha ya wewe kupata hasara. Ubiri kabisa kabisa ni maisha ambayo wewe utafirisika. Maandiko katika Yohana 10:11 yanasema mchungaji mwema hutoa waweka kwa ajili ya kondoo. Mimi nimekupa mfano wa kwangu. Kanisani nanunua kinanda kwa pesa yangu, nanunua power mixer kwa pesa yangu, nanunua speaker kwa pesa yangu. Hata ukiweko watu wanaotoa utakuta zaidi ya 90% nimetoa mimi, au zaidi ya 80%. Huo ndio uhubiri. Ndio maana Paulo alisema asiyefanya kazi na asile. Uhubiri kabisa kabisa ni enzi za Agano la Kale, ndiko ambako akina Haruni walikuwa wanakaa tu pale, watu wanakuja kuleta sadaka ya kuteketezwa. Sina maana napingana na watu kutoa sadaka, kutoa fungu la kumi au matoleo ya kitu chochote kile, lakini sadaka na matoleo yakishakuwa mbele. Nikusomea andiko jingine hapa katika Wakorinto 9 hapa, nikugongomezee na hili hapa, ili kwamba ufahamu sadaka watu hawatakiwi watu watoe kwa kulazimishwa. Hapana, sadaka anatakiwa kila mtu atoe sawa na yeye ambavyo anaweza, au sawa na yeye ambavyo anasukumwa katika moyo wake. Hiyo ndio sadaka ya kweli kabisa ambayo mtu aitakiwa atoe. Katika Wakorinto wa pili 9 mstari wa 6, nikugongezee na hili andiko nikiwa namaliza hapa. Wakorinto wa pili 9 mstari wa 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu, mstari wa 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Ukishasema kanisa hili hatutaki maskini hapa, manake wewe unataka watu watoe kwa lazima. Paulo anasema si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkawa na riziki za kila namna siku zote, pate kuzidi sana katika kila tendo jema. Sasa imeandikwa hapa kwamba mtu yeyote, kila mtu, mstari wa 7, Wakorintho wa pili 9 mstari wa 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, alivyokusudia moyoni mwake atende, atoe sawa na alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Mahali pengine Daudi alikuwa anasema kwamba watu, anashangaa watu walivyotoa kwa mioyo. Kuna wakati Mungu alimwagiza Musa ajenge hema ya kukutania. Watu walitoa vitu hadi vikazidi. Hii ni kwa sababu utumishi wa Mungu na uchungaji kabisa kabisa ni wewe kugharamika na kuumia kwa ajili ya watu, kiwango ambacho wale watu wataona umewathamini hadi baadaye watakuwa wanatoa mpaka vitu vinavyozidi. Mimi sijafikia hizo level za watu kutoa, kwa sababu bado niko kwenye level ya kupanda na kugusa mioyo ya watu. Bado niko kwenye level ya kuthamini na kujaribu kuthamini mioyo ya watu, kujaribu kutoa, kuumia, kugharimika kwa ajili ya watu, kutumia fedha zangu kugusa maisha yao na utumishi wao na vitu vinavyozunguka maisha yao vikiwemo vya kanisani. Niko kwenye level hiyo, lakini nakuwa nafahamu kwamba utumishi na uhubiri wa kweli umepita hapo. Utumishi na uhubiri wa kweli haujapita kwenye kulazimisha watu kutoa, brother. Hapo wewe jua kinachokusukuma ni roho ya shetani nyuma yako. Utumishi na uhubiri wa kweli haujapita hapo. Ni kweli watu kama sisi mnasema hamna, acheni kushughulika na maisha ya watu, hubirini Injili, lakini Injili inaharibiwa na watu kama nyie. Injili inaharibiwa, neno la Mungu linaharibiwa. Tukinyamaza kimya, jueni ya kwamba wahubiri wote humu mtaani wataanza kuhubiri sadaka sadaka. Mahubiri ya sadaka ni mahubiri yaliyokuwa programmed kutoka kuzimu ili kuwafanya watu wale wanaohubiriwa wawe na roho mbaya, wawe makatili, wawe wezi, wawe wala rushwa, wawe wazinzi. Ndio maana ukuta kama yule kiboko wa wachawi anasema kwamba mimi ni wazuie watu muache michepuko, wakati pesa zenyewe hapa wengi mnapewa na michepuko. That means yale ni mahubiri programmed kutoka kiti cha enzi cha kuzimu, yaliyo na kazi ya kuwafanya watu wawe na roho mbaya, waache kushughulika na maisha ya utu. Yesu anasema katika Mathayo 11 kwamba yeye alikuja katika Mathayo 11 anasema njoni kwangu ninyi mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa lugha nyingine, njoni kwangu ninyi mliolemewa na mizigo ya dhambi. Sio njoni kwangu ninyi mlio na sadaka, mlio na pesa. Hapana. Watu wanaotakiwa kuja kanisani ni wale waliolemewa na mizigo ya dhambi, ili watulizwe, au ili kwa mahubiri, kwa mafundisho, kwa vitu ambavyo tutaendelea navyo kanisani, wataitua ile mizigo, watakuwa wamepata uheri, unafuu kupitia kanisani. Lakini kwa bahati mbaya watu wamepigwa huko nje, wanakuja kanisani tena wanapigwa, wanaoneshwa tu njia ya mali, mnatakiwa hapa mje na sadaka, mje na kile, mje na kile. Huo nakuhakikishia sio ubiri, hata kama mtatushtaki na kutuchukia kwa kiwango chochote. Sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani, kiwa katika hatari ya kurudi tena gerezani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake kama tunavyonyosha hivi. Bwana Yesu Kristo mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ndiyo maana lile neno Maranatha.